Hello, mambo vipi mtazamaji wa Swahilitimes? Karibu sana kwenye The Document. Jina langu ni Doreen na leo nimekuandalia aina tano ya mazungumzo ambayo hutakiwi kuyafanya kupitia ujumbe wa maandishi. Namba 1 ni mabishano. Inaweza kuwa vigumu sana kuepuka hili, lakini ni muhimu sana. Wacha tuseme wewe sio mtu wa kugombana sana, lakini kuna mtu ambaye amekukwaza. Inaweza kuwa rahisi sana kutuma ujumbe wa maandishi yanayoelezea kufadhaika kwako badala ya kusubiri kuonana naye. Ujumbe huo unaweza kutafsiriwa tofauti na kile ulichokikusudia. Hivyo, ni vyema kuonana naye au kuzungumza naye kwa njia ya simu kusikia sauti ya mtu huyo na kupata majibu kwa haraka. Namba 2 ni kuvunja mahusiano. Kamwe usiwahi kuachana na mwenzi wako kupitia ujumbe wa maandishi. Kwanza kabisa, unapaswa kumheshimu mtu huyo uliye naye vya kutosha na kumwonyesha heshima ya kuachana naye kwa njia ifaayo, lakini si kwa maneno machache ya ujumbe wa maandishi. Kuachana si rahisi, hivyo itawafanya wahisi kuumia zaidi, kuchanganyikiwa, kuhisi kukataliwa na pia haimpi mtu yeyote nafasi ya kusema mambo anayohitaji kuyasema. Namba 3 ni kuelezea hisia zako. Inashauriwa kuwa unapotaka kuelezea hisia zako kwa mtu unayemhitaji, basi jitahidi sana uongee naye ana kwa ana badala ya kutumia ujumbe mfupi. Majadiliano ya ana kwa ana huruhusu muunganiko na ushirikiano wa kweli na kutoa nafasi zaidi kwa kila mtu kusikilizwa na kuzingatiwa. Namba 4 ni mazungumzo muhimu ya kibiashara. Ikiwa una jambo muhimu la kibiashara kama vile kuomba kazi, kuacha kazi au mazungumzo yoyote muhimu ya kibiashara, basi usitumie ujumbe wa maandishi isipokuwa kuonana naye ana kwa ana na mtu huyo. Namba 5 na ya mwisho ni habari za kushtua. Ikiwa kuna ujumbe utakaomshtua mtu kama vile taarifa za kifo au ugonjwa mbaya, haishauriwi kumtumia mtu ujumbe wa maandishi kwa kuwa huwezi kufahamu mtu huyo yupo katika hali gani kwa wakati huo. Hii inaweza kufanya mambo yakawa mabaya zaidi. Badala yake, unashauriwa kwamba ni bora kufanya mazungumzo naye kwa njia ya simu na kusikia sauti yake. Hapo utajua sasa nimwambie ama nimwache kidogo ama nilipue tu, si ndio? Mpaka hapo mimi sina la ziada mtazamaji, niliyekuletea hii naitwa Doreen. Tukutane tena siku nyingine, lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment pia kwa Swahilitimes. Kwa heri.